Nikaamua kutoka CCM, maanake nimeshajiridhisha kabisa na hiyo attempt, kwa sababu hiyo attempt ambayo imenikatisha tamaa kupita yote ni pale katiba ya Chama cha Mapinduzi iliporekebishwa majuzi kuwaruhusu kamati kuu kikao cha watu 20 tu kiteue wabunge wa nchi hii, waondolewe majukumu wananchi. Kwa hiyo ile attempt, na kwa sababu mpaka imebadilishwa na katiba, ilikuwa ni hitimisho kabisa la mimi kufika kwamba sasa enough is enough.
Katika mazungumzo yako Mheshimiwa Mpina, umeonekana mara kadhaa kulalamika sana kuhusu kuenguliwa kwako katika nafasi ya ubunge, na umeenda mbali zaidi ukasema ya kwamba CCM ilitumia takriban siku 3 wakikesha kujadili namna ya kuwakata wakina Mpina. Je, usingekatwa jina ungeondoka CCM?
Kwamba rudia,
Umelalamika sana mara kadhaa kuhusu kuenguliwa kwako kuwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na je, kama CCM lingerudisha jina lako kuwa sehemu ya wagombea katika uchaguzi wa mwaka huu, je, ungeondoka Chama cha Mapinduzi?
nilikuwa nimeshaanza kufanya maandalizi ya kuondoka CCM muda mrefu sana.
Ulijuaje kwamba unaenda kukatwa?
Nilijua kwa sababu kwanza kama nilivyosema kwamba nimekaa kushauri kwa muda wa miaka 5. Ni sehemu kubwa sana ya mashauri hayo niliyoyapeleka ambayo ni ya wazi na ya ukweli ambayo yalifanywa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza preparation za kuondoka CCM muda mrefu sana baada ya kuona kwamba huku kwetu huku maelewano hamna. Na mpaka sasa nimekuja kufanya uamuzi huo wa kuondoka CCM nadhani takriban zaidi ya mwaka au miezi 6. Na hata hao viongozi ambao niliokutana nao, nilifanya consultation na viongozi wengi sana. Hapo unavyoona viongozi nimewataja kwa orodha, sio kwamba naigiza hapa, ni vikao vilifanyika very serious vya mashauriano baada ya mimi kuwa nimeamua kwamba sasa nitoke tu CCM.
Kwa hiyo mpaka unaenda kugombea ulikuwa tayari ushajua kwamba unaenda kukatwa,
Mpaka
unaenda kuchukua fomu.
si nilikwambia kwamba kukatwa kwangu kulitangazwa miaka 2 iliyopita au kusikia vizuri?
Sasa kwa nini ulifanya hivyo yali ulijua? Kwa nini ulifanya hivyo uliali ulijua kwamba ushaenda kukatwa?
Kwamba
Kwa nini uliamua sasa kuchukua fomu yali unasema kwamba ilishatangazwa?
si ndio sasa ndio nakwambia hivi, nilichukua fomu ili kuweza kuthibitisha hayo. Nisingechukua fomu singeweza kupata uthibitisho.
Asante sana.
Kwa sababu hizi dhuluma ili uweze ungetest na nini leo? Hizi dhuluma ungetest na nini leo? Kwa sababu mimi toka siku ile inabadilishwa ile katiba, kubadilisha utaratibu wa wananchi kwenda kupiga kura za maoni, alafu vikao vya chama ndio vinakuja kukaa. Nilijua kabisa ile katiba inabadilishwa kwa ajili yangu mimi,
Asante sana.
na kwa sehemu kubwa wengine nimewasababisha tu.
Shukran sana. Asante sana. Tutatoa nafasi vile vile kwa mtu kuuliza swali wakati mtu aliye na mic akielekea pale. Naomba nikuulize swali la pili. Asilimia kubwa ya waliokuwa wafuasi wako pindi ukiwa Chama cha Mapinduzi wanasema ya kwamba wewe ni mchezaji mzuri Mheshimiwa Mpina, lakini timu uliojiunga nayo hawako serious na mabadiliko ya kwenye nchi hii, kwani asilimia kubwa wamekuwa wakihusisha chama hiki cha ACT Wazalendo wakidai ya kuwa ni CCM B. Hili kwako unalichukuliaje?
Usichokijua ni kama usiku wa giza. Hiki chama nimekupa mifano kwamba Chama cha Mapinduzi, nimeeleza hata chama chenyewe kuanzia mwanzo, nikaeleza wanavyochambua ripoti ya CAG. Wasingeutangaza huo wizi kama wao wangekuwa ni CCMB. CCM wameshindwa kukaa vikao vya kujadili ripoti ya CAG na kuchukua hatua. Hiki chama kwa muda wa miaka 5 mimi nimekuwa nikifuatilia kila mwaka, wanafanya uchambuzi, wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanaonyesha wanaanika udhalimu unaofanywa na chama na wanatoa na ushauri. Sasa unatokea wapi unasema hii ni CCMB? Lakini la pili, sijui ile B labda inamaanisha nini, kwa sababu mimi nilichokiona kwamba hiki ni chama kitulivu, ni chama ambacho pia hakina vurugu, yani ni chama ambacho wanataka sheria zifuatwe, katiba ifuatwe.
Shukrani sana.
Lakini pia Hata hao wanaosema sijui tafsiri yao ya kusema CCMB na CCM gani. Hiki chama kinaongoza serikali kule Zanzibar, tuna makamu wa kwanza wa rais.
Asante sana. Naomba nije kwako Charles tafadhali kwa swali moja.
Ambapo katika vyama vyote vya siasa nchini hakuna chama ambacho kina mtu serikalini, na ina maana kwamba hiki chama Zanzibar kinaingia kwenye baraza la mawaziri na kinapata taarifa zote za baraza la mawaziri Zanzibar. Ina maana kwamba wanapoishauri serikali wanaishauri wakiwa na fakti zote. Kwa hiyo hiyo CCMB sielewi wenyewe wanaichukulia ni nini.
Shukrani sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mpina. Charles, karibu kwa swali moja tafadhali. Asante, tumia hii ili tuende na wakati tafadhali.
Asante. Mimi naitwa Charles William kutoka Wasafi TV. Mheshimiwa Mpina, F awe mgombea wa chama hicho. Kwa sasa unatuambia hapaswi kuaminika na sio mgombea sahihi. Je, Watanzania wanawezaje kumwamini mwanasiasa mwenye ndimi mbili ndani ya muda mfupi?
Asante sana Charles, tutarudi tena tupate swali moja hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Ndugu Mpina, mimi nina swali moja tu. Wakati ukichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Muungano na Mazingira mwaka 2017-18, ulieleza kwa kirefu sana umuhimu na mafanikio makubwa ya muundo wa muungano uliopo hivi sasa wa serikali tatu. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, leo hii upo ACT ambao tunajua serikali mbili awali, na saizi uko ACT ambao tunajua wana mtazamo tofauti kuhusiana muundo ni je, kwako wewe?
Lilian Timbuka, mhariri kutoka Mwananchi. Nimekusikiliza vizuri na unasema kwamba ulishaanza kuona mwelekeo mbaya kwako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi umeamua kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na umejiunga na ACT Wazalendo. Tulikushuhudia mama yetu hapa akikukabidhi kadi ya chama. Sasa mimi naomba kuuliza, ile kadi ya CCM bado unayo ama umeirejesha?
Asante sana, tutachukua hayo maswali matatu. Mheshimiwa Mpina, karibu sana kwa dakika 3 kwa ajili ya kuyajibu tafadhali. Tutarejea tena kwa awamu ya pili.
Labda tuanze na hili la dada Lilian kwamba hiyo kadi ya CCM mara nyingi inakuwaga ni hiari tu. Wewe unaweza ukaamua mwenyewe uipeleke wapi. Yaani hamna mahala ambapo inalazimishwa kwamba lazima uirudishe au ufanye nini. Kwa hiyo namna nitakayoifanya hii kadi ya CCM itakuwa utaratibu wangu binafsi. Na kwa sababu haitolewi bure, ni mtu umeilipia, kwa hiyo ni kama inakuwa mali yako. Kwa hiyo wanachama wangu ulikoma toka siku ile nilipopokea kadi, nilipokabidhiwa kadi ya ACT Wazalendo. Muundo wa muungano, kwamba wewe ni muumini wa muundo wa muungano, na kwamba ulipokuwa wizara ya muungano, ulipokuwa naibu waziri ofisi ya rais, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, ulihutubia hizi serikali mbili, si nadhani unazungumzia serikali mbili. Mimi ndio nilikabidhiwa kwa sehemu kubwa na wakati huo kushughulika na hii, na moja ya jambo lililokuwa linalalamikiwa sana ni hili, na kwamba na mimi binafsi ukiniuliza mimi binafsi kabla hata ya kujiunga na ACT Wazalendo, mimi ni muumini wa serikali tatu, kwa sababu sioni mantiki yoyote kama huu wote tume experience huu muungano wetu tumeshakuwa wa siku nyingi. Kwa hiyo hizi kasoro tulizo nazo hapa, mimi nimekaa pale najua kuna mambo ambayo hatuwezi kuyatatua bila kuwa na serikali tatu. Ninajua yani tutakuwa na muungano ambao utalalamikiwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo nimekaa pale miaka miwili kama naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Matatizo na changamoto nyingi za muungano bila kuwa na serikali tatu, tutakaa na muungano ambao utalalamikiwa kila leo. Kwa hiyo mimi ni muungano, ni muumini Wa serikali tatu, na Mungu atakaponijalia hiyo Oktoba nikipata hii nafasi, na chama changu kimeagiza kwamba ni miezi 6 mchakato huu umeanza, mimi nitaagiza jukwaani pale baada ya kuapa mchakato uanze wa kupata katiba mpya ambayo itaruhusu kuwepo na serikali tatu. La mwisho ni kwamba unasema kwamba wewe ulimpinga, unasema kwamba Samia ni mgombea mbaya, lakini wewe ulimpitisha katika mkutano mkuu ule. Nadhani kuna klipu inatembea ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni mkanganyiko mkubwa wa fikira baada ya kuliona lile tukio limefanyika namna ile, kwa sababu mkutano ule haukuwa mkutano wa kuteua wagombea na ajenda ya wagombea haikuwemo miongoni mwa ajenda tulizosomewa kwa siku hiyo, lakini ajenda ya kumteua rais ilikuja kuibukia kwenye usomaji wa ilani. Kwa hiyo ikaibuka kama mengineyo. Sasa swala la kuteua mgombea wa urais lina procedure zake ambazo sisi wajumbe wa mkutano mkuu tunaletewa mgombea ambaye ameshachujwa na vikao mbalimbali vya chama na kuletewa sisi kwamba huyu ndio mgombea, tunampigia kura. Kama wameletwa wawili, kama yuko mmoja tunampigia kura ya ndio, na baadaye matokeo yake kutangazwa.
Hivyo unataka kumaanisha kwamba haukuwa sehemu ya waliopitisha?
Na sikuwa sehemu ya waliopiga kura kabisa, na naomba niseme leo kwamba sikuwa sehemu ya waliopiga kura kwa sababu sikuona kama kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Na jambo hili sasa hivi ndugu yetu Dr. Malisa amelipeleka Mahakama Kuu kule Dodoma, amefungua kesi ya kupinga huo utaratibu wa uteuzi uliofanyika wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, nafasi ya makamu wa rais na nafasi ya rais wa Zanzibar. Na kama itafika mpaka siku ya uteuzi mahakama haijaamua, pengine tume inaweza isiwateue wagombea wa CCM, na kwa mara ya kwanza CCM wanaweza kukosa wagombea wa kugombea nafasi hizo.
Asante, asante sana. Hilo swali liliulizwa na ndugu Charles William kutoka Wasafi TV. Asante sana. Naomba mtu mmoja kwa upande ule, Wilberforce, karibu. Alafu pale.